Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tuko hapa na unajua karibia kila siku tunakutana hapa na ni kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Tuko hapa, hiki ni kipindi ambacho karibia kila siku tumekuwa tukikutana hapa. Haya ni makutano kwa ajili ya vitu vizuri, vitu vizuri kwa ajili yako, na ndio maana na wewe kila siku uko hapa. Tupo kwa ajili ya kujifunza na kufahamu yale ambayo sisi hatuyajui, pengine hatujawahi kuya experience, lakini kuna wapo ambao washawahi kuyaishi, wamekutana nayo wakiwa hivi hivi. So sisi kuna hizo elimu zingine ambazo hatuzijui, so tunapata nafasi ya kuzijua kupitia kwa wao. So masikio ni yetu, macho ni yetu kwa ajili ya kusikia na kujifunza. So leo ni siku nyingine, tuko na mgeni hapa, ni mtumishi wa Mungu na ana mapito yake ambayo kayapitia, na mapito hayo nafikiri ushawahi kusikia. Kuna watu wengi ambao washawahi kusikia pengine wakitoa ushuhuda au wakiongea baadhi ya vitu ambavyo walivipitia. Wengine walisema walikwenda mbinguni kiroho, wakachukuliwa wapi wapi wapi. Hiyo sasa mtumishi pia ni miongoni mwa hawa watu. Na ilikuwaje? Yeye ndo anajua, mimi niko hapa na wewe uko hapo, kwa tuwe tayari kwa ajili ya kujifunza. Lakini experience hiyo ambayo ashaipata yeye ilikuwa ni zaidi ya mara 20. Na kama alikwenda huko, manake kuna vitu alivyoviona, aliendaje, ilikuwaje, maisha yake nyuma yalikuwa vipi. Dunia ina mambo mengi sana, ina siri. Hata kama wewe unaabudu, lakini bado kuna vitu pengine hujawahi kuvi experience labda kwa wewe, lakini kuna watu ambao wamewahi kuvipitia katika maisha yao. So unakuwa ni wakati mzuri. Kuna vitu vingine inabidi usikie kwa ajili ya kujifunza, ufahamu. Kwa hiyo tuko hapa leo, tutasikia vingi kutoka kwa mtumishi hapa. Ili ni darasa zuri, so nikukaribishe sana. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, amina. Za uzima.
Salama kwema?
Nashukuru Mungu.
Salama kabisa.
Tupo. Mungu ni mwema.
Kahama hii.
Yeah. Tupo Kahama hapa.
Ni mwenyeji sana huko.
Sio mwenyeji sana, ila ndipo Mungu aliponiambia nenda kafanye kazi yangu. Kwa hiyo akanituma huku, akanituma hapa, nianzie hapa.
Okay. Okay, sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikawa natoka Bukoba nakuja huku, piga injili, natoka Bukoba nakuja huku, hivyo hivyo mpaka akaweza kutupatia kanisa hili la kwanza nalo, ndio tupo tunaendelea
Sawa. Niko na kitabu hapa pia. Sawa, niko na kitabu hiki hapa. Hichi kitabu hapa juu kimeandikwa mwisho wa dunia ni mwaka 2673. Hii point 21. 21 nini?
siku.
Na siku 21 ndio mwisho hapo wa dunia, sawa? Sasa hiki ni kitabu. Haya mwisho wa dunia, mtumishi alisema wakati amekwenda huko alipelekwa na Yesu Kristo. So akaonyeshwa mpaka mwisho, akaambiwa mwisho utakuwa ni hivi, kutakuwa kuna hiki, dunia ina mambo haya, ina mambo haya. So tuwe tayari kwa ajili ya kujisikia. Kitabu kizuri, ukitaka utakipata pia kwa ajili ya kusikia na kujifunza na kuona pia. Sasa kwanza tumefurahi kukutana na wewe kwa sababu sio watu wote ambao wana experience maisha ambayo mwingine hayakuyaishi au vitu kuviona. Kuna watu wanapitaga hapa walikuwa washirikina, wachawi, walifanya matukio huko nyuma. Lakini kuna wengine ambao sisi hatukuwahi kufanyaga hayo mambo. Sasa kwa sababu hatukuwahi kufanya hizo elimu za huko, inabidi tusikilize. Lakini kuna watu kama nyinyi ambao pia mmepata hiyo bahati ya kukutana na Mungu Yesu, mkaenda huko mbinguni. Mimi sijui. Kwa hiyo tuko hapa tutajifunza kutoka kwako. Lakini wako watu wengine wenye experience tofauti, ujambazi nini, wanapita hapa, wanatueleza vitu ambavyo sisi hatukuwahi kufanya nini, kuvifanya au kuviishi. So tunategemea vingi zaidi kutoka kwako, tujifunze na tusikie pia. Wewe majina yako kamili ni nani? Mzaliwa wa wapi?
Mimi majina yangu kamili naitwa Boniface Victor Kitaruta.
Okay.
Mimi ni mzaliwa wa Iringa. Mimi ni Mbena.
Mbena.
Yeah. Mimi ni Mbena.
Okay, sawa. Sawa.
Lakini katika harakati za maisha baba yangu alikuwa ni dereva kwenye makampuni ya ujenzi, kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunazurura zurura, akienda huku tunaenda, akitoka huku tunarudi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukalisi kazi. Tukaingia kwenye hiyo kazi, wote tukawa tunafanya hiyo kazi mpaka Mungu alipokuja kutoa kwenye hiyo kazi.
Yo. Okay. Basi tupate nani kidogo, historia kidogo au experience kidogo ya kwenye kazi uliingiaje na udereva, gari zipi, unaendesha mtu, unaendesha nini, vifaa kama vya ofisini, maloli nini.
Kwenye barabara za ujenzi, kwenye kazi za ujenzi kutengeneza barabara, tuna mashine nyingi. Kuna makatapila haya, Hizi mashine ambazo zinatumika kwenye ujenzi, tuna matipa. Kwa sasa mimi nilikuwa naendesha greda, lakini mashine zote nafanyia kazi, lakini nafasi kubwa sana nilikuwa nimekaa huko, kwa sababu wakati mwingine unaangalia nani maslahi yako wapi, sawa, kwenye kazi, kwamba nafanya kazi nikiendesha tipa nitalipwa shilingi ngapi, nikiendesha mashine nitalipwa shilingi ngapi, umeona?
Mm. Ah, greda. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa zote nilikuwa nazifahamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini kaangalia wapi ambapo pako vizuri zaidi kwenye kazi yangu, basi ndo nikawa nimesimama kwenye hiyo mashine moja ya greda.
Okay. Mm.
Lakini kama sina kazi, ikitokea mashine yoyote ile nilikuwa nafanya, umeona.
Mm. Mm.
Kwa nilikuwa nachukua nafanya kazi kama ni wiki moja, wiki mbili, lakini nilikuwa siwezi nikakaa mwezi mzima au mwaka, kwa sababu nikichukua nikiendesha kijiko hela yake ni ndogo.
Okay. Mm. Yeah.
Baada kwa sababu nishazunguka najulikana. Baada unafanya wiki mbili unapigwa simu, bwana njoo kuna mashine huku. Kwa hiyo unaachana nayo unaenda kwenye nini huko.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ikawa hayo ndio maisha yangu, ikawa hivyo, na mimi sijawahi kuwa mchawi.
Okay.
Sawa, kwa hiyo hayo ilikuwa ni maisha yangu.
Sawa.
Tukaenda namna hiyo, lakini kwenye kazi kuna matatizo.
Mm.
Kuna wachawi, kuna kurogana, kuna hivi.
Mm. Mm.
Hayo kipindi hicho mimi nilikuwa bado sijafahamu, lakini mama yangu kwa sababu ni mtu mzima alikuwa anayajua mambo kama hayo.
Mm. Okay.
Kwa yeye alikuwa anaona kabla mimi sijajua, maanake yeye alikuwa tayari ni mtu ambaye anaona na anajua.
Okay.
Sema tu kwamba kama hivyo Mungu anapokuita mtumikie unajikuta unaenda sehemu nyingine.
Aya.
Kwa hiyo sasa yeye naye akawa badala ya kwenda kanisani, kwa hiyo anaenda kwa nini?
Mm.
Kwa waganga kwenda kutafuta suluhisho. Maana Mungu anapokuonesha wewe unaenda wapi? Kwa mganga badala ya kwenda kanisani.
Kanisani.
Kwa hiyo ndio ilikuwa tatizo. Kwa mimi alikuwa ananipigia simu, bwana, nimeona hivi na hivi na hivi kuna tatizo, fanya haraka uje.
Aya. Mm. Aya.
Mimi naenda. Umeona?
Tatizo umeliona ofisini kwenu?
Yeye ameliona.
Okay, sawa.
Ndo ananipigia simu njoo. Kwa hiyo mimi nikitoka huko mkoani nafika nyumbani, ananipeleka kwa mashehe huko,
Mm. Mm.
kwa waganga. Lakini kitu ambacho nilikikuta huko, asilimia kubwa watu wengi sana ambao kwa waganga kienyeji
Mm. Mm.
ni wengi ni madereva.
Madereva.
Yaani wengi madereva, nilikuwa nakuta wengi ni madereva.
Okay.
Alafu na wanawake.
Mm.
Umeona, ndio kwa nakuta wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo
Sawa. Mungu mzuri ni yule ambaye ana mahusiano na watu wake. So mtumishi hapa mapito aliyoyapitia au historia yake, amesema alikutana na Mungu Yesu Kristo ndio alikuchukua akakupeleka huko.
yeah.
So anaweza akatokea mtu hapo, Mungu bana hawezi kuonana na mtu bana. Hayo inaweza kuwa ni sawa, unaweza kufikiria au kuna imani yako, pengine sio Mkristo, pengine ni mtu wa imani nyingine, umeelewa eh? Na labda unaruhusiwa hivyo, labda imani yako kulingana na Mungu wako imesema labda yeye hawezi kujitokeza kwa wewe. So anaweza kawa ni Mungu ambaye hana mahusiano mazuri na wewe aliyekuumba, kwa sababu yeyote Mungu mzuri halisi lazima awe kama amekuumba wewe, maanake atakuwa na mahusiano na wewe, atakuwa una ukaribu fulani hivi na wewe. So kama upo sehemu ambayo unajua Mungu hawezi kuonana na wewe au hiyo basi sijui, lakini pengine ni imani yako na huwezi kuzuia hivyo, lakini pengine wewe hujawahi kupata hiyo bahati, hata kama ni Mkristo labda ya kuonana na Yesu, inawezekana ni wewe. So akitokea mtu mwingine, Yesu amemtokea huyo mtu, pengine kuna message akampa akaizungumza, alafu katokea wewe au mtu yoyote akasema, haiwezekani bwana, Yesu hawezi kutokea mtu. Inawezekana hajakutokea wewe, lakini amemtokea mtu mwingine, umeelewa? Na kila anayemtokea manake ana sababu zake. Pengine hukustahili kutokea wewe na Yesu, umeelewa? Kwa hiyo sikiliza kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu kama unaamini Mungu anaweza kufanya kila kitu katika ulimwengu huu, basi hawezi kushindwa kutokea hata wewe kukupa message fulani, umeelewa? So tusikilize hapa kwa ajili ya kujifunza pia. Sasa mtumishi,
Ndio.
ulikuwa upo kazini, unafanya kazi zako, ndiko ambako Yesu alikutokea. Hem, tuelezee basi kwanza. Hem, tuelezee siku ya kwanza. Kwanza siku hiyo kazini ulikuwa uko busy, unafanya nini? Umeshika simu au unapiga usukani pale kwenye ile grader, sijui unafanya nini? Mazingira yalikuwaje?
Yaani mazingira
Anza mwanzo kabisa, yani ile.
okay.
Yaani natamani hata siku hiyo ianze asubuhi kabisa, nilivyoamka, nilifanya shughuli fulani.
Labda siku hiyo, yani siku hiyo moja kwa moja.
Labda kwanza hapo ulipoongea hapo niongee kitu kimoja kwamba unajua dunia ni kubwa na peke yako huwezi kuimaliza, na dunia ina mambo mengi sana, sawa.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo wewe huwezi kuyajua yote, sawa.
Mm. Mm.
Hata Biblia imeandikwa, kuna mambo mengine hayajaandikwa. Hata Yesu mwenyewe alisema kwamba kama nitasema niwaeleze mambo yote basi sitaondoka, kwa sababu ni mengi, lakini inanipasa niondoke, alafu nitawachia nani?
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu afanye nini? Aendelee kuwapa taratibu. Kwa hiyo haya mambo ambayo Yesu alisema atamwachia Roho Mtakatifu atuongoze, ndio haya ambayo anakuja sasa, anakuwa anatuelekeza kwa wakati na kwa siku zinazozidi kwenda mbele ili tuendelee kufahamu.
Mm.
Lakini haya yote ambayo watu wameshuhudia, watu wameyasema, wewe fikiri dunia nzima watu wanashuhudia, mtu yuko China wapi anashuhudia.
Mm.
Sasa hayo yote sasa yangeandikwa kwenye Biblia huko.
Mm.
Sasa Biblia ingekuwa na urefu, hata kwenye bati ingekuwa haitoshi.
Ingekuwa kubwa. Naonaga pia hata kuna wazungu, kuna Wachina, wazee nani na wenyewe wanaweza experience zao za kukutana na Mungu.
Yanaelezea. Unakuta vifanani, unakuta kasehemu tu kadogo vimeingia vimekutana, afu kila mtu anaenda.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mambo ni mengi. Sasa unakuta mtu hata mke wako mwenyewe ndani kwako hujamjua.
Uh-huh. Yeah.
Mtoto wako mwenyewe hujui anafanya nini.
Mm.
Umeona? Hujui tabia yake. Kumbe anavuta bangi, anavuta madawa ya kulevya.
Yeah.
Wewe akija pale unamuona sawa, umeona?
Yeah.
Kumbe hujui.
Mm.
Kwa hiyo vitu vya namna hiyo, kwa hiyo mtu anaposikia ujumbe sio wa kwanza kufanya kubishabisha.
Mm. Okay.
Mkipokea ujumbe sikiliza basi, kwa sababu nakwambia kwamba amini, hata kama ni uongo, wewe endelea kuamini, kwa sababu kwenye kutokuamini utapata hasara.
Mm. Okay.
Kwenye kutokuamini utapata hasara, kwa sababu utakuja na faida zitakuja, hutaamini.
Sawa. Mm. Okay.
Kwa hiyo hasara ni kubwa kuliko faida. Lakini kwenye kuamini utaamini, hata kama kuna uongo, lakini hasara ya kuamini uongo ni ndogo sana kuliko ule ukweli.
Mm. Mm. Okay.
Amen.
Mm.
Na ukiamini, kwa mfano ukaamini, sawa.
Mm. Mm.
Kama ni uongo, Mungu anakuambia hapo ni uongo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa kama uamini, Mungu atakwambia nini? Hawezi kukuambia kitu.
Yeah, kweli. Yeah.
Ndivyo ilivyo.
Mhm.
Amen. Kwa hiyo sasa ngoja tuendelee kama ulivyosema.
Yeah.
Mimi kwa kwangu kipindi cha Mungu alikuwa anasema na mimi, lakini nilikuwa sifahamu kwa sababu sijaokoka.
Mm.
Nasali Roma.
Mhm.
Sasa wakati nimeokoka tulikuwa tunafanya kazi, nilikuwa naumwa.
Sababu ya kuokoka ilikuwa ni nini kwanza? Tuelezee, ulikuwa unaumwa nini na ulisumbukaje mpaka kuokoka?
Sasa nilikuwa nafanya kazi game Selous kule kwenye mbuga za wanyama, tunatengeneza barabara za watalii kuanzia mwezi wa nne huu mpaka wa saba.
Mm. Okay. Okay. Mm.
Sasa tukaenda kutoka Morogoro tunakwenda Lindi, Liwale, lakini tunapita polini kwa polini.
Mm. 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 Mm.
Tukifika pale Ikwiriri pale ndio tunaingia ili kwa sababu ya ile daraja la Mkapa lile.
Mm. Okay. Okay.
Tukifika Nyamwage tunaingia tena Utete, tunachoma poli kwa poli.
Mm.
Kufika mpaka Songea huko poli kwa poli.
Mm.
Umeona? Nchi ni kubwa sana, ina poli kubwa mno. Yaani unatembea kuanzia asubuhi mpaka saa 2 uko ndani ya pori.
Yeah.
Yaani kambi moja kuipata kambi nyingine. Yaani unatoka asubuhi mbali, unatoka asubuhi unatembea na mashine mpaka saa 2 ndio mnafika.
Nyumbani. Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo nchi yani eneo ni kubwa sana.
Mm.
Sasa nilikuwa nafanya kazi huko,
Yeah.
baadaye ndo nikaumwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nilivyoumwa nikarudi.
Uliumwa nini?
Nilikuwa naumwa tu, yani nilikuwa najisikia yani kwamba mwili wangu kama umekufa.
Okay.
Sawa. Yaani kukaa hivi na kuwa yani kuna kama kuna kitu kinatembea mgongoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kukaa hivi nusu saa siwezi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo nalala. Nikilala tena kulala nusu saa siwezi. Kwa hiyo mimi niko hivi wa hivi.
Hautulie. Okay.
Yaani mwili unachoka kupitiliza.
Mm.
Umeona? Sasa hiyo issue ilianza wakati tulivyoenda Liwale kule, mashine ikaharibika.
Mm. Mm.
Tukarudi kufuata fundi Dar es Salaam. Tukafuata fundi.
Okay.
Tulipomfuata fundi, wakati tunarudi
Mm.
tukapita kambini, tukalala kambini hapo. Sasa wakati tumelala hapo kambini
Yeah.
usiku, sawa, nimeshtuka usiku nikakuta mkono umekufa.
Yeah. Mkono wako. Yaani haufanyi kazi.
Haufanyi kazi kabisa.
Okay.
Nimeshtuka tu usiku nakuta mkono haufanyi kazi.
Haufanyi kazi kwa maana ya
Yaani umeparalyze.
hautingishiki au
Au yani haufanyi kazi yoyote, yaani unanyanyua kama nani.
ah, okay.
Nikaogopa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikaanza kuita sasa.
Mm.
Kuamsha wale ambao tulikuwa nimelala nao.
Yeah.
Ambia, hey, napiga makelele.
Yeah.
Na utikisa hivi. Oyo, amka amka. Amka sasa na utikisa, baada ya kutikisa hivi yule jamaa anaamka, mkono ukafanyaje? Ukakaa sawa.
Alivyoamka mwenzio.
Mkono ukakaa sawa. Nikasema, sasa huu ni uchawi huu.
Okay.
Mambo gani haya?
Mm.
Sasa, hadi atakuwa ameniroga mimi.
Mm.
Kwa hapo ni mawazo akawa sasa hapo kuna mtu ananiroga ili nisifanye kazi au inakuaje?
Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa mimi baada ya hapo nikapuuzia.
Okay.
Ikawa imeisha tuka. Lakini sasa baadaye yale maumivu yakaendelea kuwepo kwenye mkono.
Mm. Mm.
Tukaondoka ile njia ambayo tulikuwa tunapitia, tulikuwa tuna relax.
Mm.
Kwa hiyo ile njia ambayo tulikuwa tunapitia ilikuwa ina michanga mingi. Kwa hiyo tukaenda, gari kashindwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ikabidi sasa turudi tuje tutokee, kuna barabara moja ambayo inatoka njia nne inaenda Liwale kule, ndio tuje tutokee pale katikati tuunganishe. Kwa hiyo ikabidi tuwe tunafukua sasa michanga ili gari irudi nyuma tuondoke. Sasa kwa tunafukua, mimi hali inazidi kuwa mbaya, nazidi kujisikia vibaya. Umeona? Nashindwa.
Na hapo mnaondoka wanakurudisha au mnaenda?
Tunarudi sasa, mashine imeharibika kule.
Ah, sawa.
Tumekuja Dar es Salaam, tukawa tumechukua fundi, tunaenda tena kwenda fundi arekebishe, tuendelee na kazi.
Mm. Dar es Salaam ndio fundi anakokaa au nyinyi pia mnaishi Dar es Salaam?
Fundi yupo Dar es Salaam.
Ah, sawa.
Fundi yuko Dar es Salaam.
Aha.
Umeona?
Mm.
Kwa sasa mimi ile hali ikawa inazidi kuwa mbaya.
Mm.
Na nikawa nashindwa hata kutoa tule mchanga kwenye tairi pale kusaidia pale.
Mm.
Akasema bwana wewe mbona tusaidii bwana? Anambia aisee najisikia vibaya.
Mm.
Siko vizuri. Sasa mtu anakuona tu hivi anajua labda unafanya makusudi.
Kama mzimu fulani.
Umeona? Ehe.
Mm.
Basi tukaenda tukatoka pale, tukabadilisha njia, tukarudi tena pale kambini, tukageuza njia nyingine.
Mm.
Tukapita hiyo njia tukaenda. Yaani niko kwenye gari, yaani muda unavyozidi kwenda ndio hali inazidi kuwa mbaya.
Okay.
Umeona? Tukafika mpaka pale. Tulipofika pale, tukafika Liwale pale.
Mm.
Niko na tingo wangu, tingo wangu pale ndo kwao.
Mm.
Umeona?
Okay.
Tukafika pale akasema sasa natakiwa ulale.
Wewe.
Ehe.
Mhm.
Ulale kesho, tutengeneze mashine muondoke kesho.
Mm.
Sasa yule yani eneo ambayo nyumba ambayo tumepangiwa kulala ni kubwa tu, ni nzuri.
Mm.
Sawa.
Mm.
Sasa kutokana na hali yangu iko mbaya, nikasema mimi siwezi nikalala peke yangu.
Mm.
Umeona? Nikamwambia bwana mimi siwezi nikalala hapa. Umeona?
Mm. Mm.
Kwa sababu hapa ni tingo wangu ni kwao. Umeona? Basi ngoja kalale kwao.
Okay.
Umeona? Palikuwa ni karibu tu.
Yeah.
Nikamwambia bwana nitalala kwa, alikuwa anaitwa Amba.
Mm.
Nikamwambia bwana mimi najisikia vibaya sana, kwa hiyo
Ndio.
nilale hapo ili kwamba kuwe na mtu, kwamba usiku ikitokea kuwe na mtu akunisaidia.
Mm.
Akasema sawa.
Okay.
Basi ngoja mafundi wao wakalala, mimi nikaenda kulala kwao.
Mm.
Sasa wakati ule tunatoka sasa pale tunaenda kwao,
Mm.
tukakutana na mtu mmoja hivi ambaye huyo mtu anaitwa Ali, sawa, ambaye nilikutana naye Morogoro, sawa,
Yeah. Mhm. Mm.
ilikuwa mwaka 2004 2005. Sasa pale ni 2008 ndio nimekutana naye pale sasa.
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Ukumbuke yani hilo kazi kwa tumeshazifanya sana. Kwa hapa tunakuelezea kuanzia pale shida ilipo.
Tokea. Okay.
Umeona? Kwa hiyo sasa nikakutana naye yule bwana. Alafu rafiki yangu mimi besti, sawa, dada yake ndo mke wake.
Mm. Mm. Ah, okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo nikakutana naye pale. Wale sikufikiria, sikutegemea kama yeye ni mtu wa kule, anakaa kule.
Yeah, yeah.
Umeona? Alikuwa ni fundi ujenzi, kwa hiyo alikuwa anatengeneza tu ile mitaro ya barabarani wanatengeneza.
Yeah. Yeah.
Nikakutana naye pale.
Mhm.
Nikamuuliza, wewe si Ali wewe? Akasema ndio mimi Ali, wewe si Boni? Nikamwambia eh. Umekuja? Nikamwambia eh, nimekuja huku bwana, tumekuja kufanya kazi lakini mashine imeharibika.
Mm.
Nikamwambia bwana mimi nakaa hiyo nyumba hapo unaiona hiyo upande wa pili ndio mimi napokaa hapo.
Okay, okay.
Umeona? Akasema sawa, mimi nitakuja. Umeona basi.
Mm.
Sasa siku ya kwanza nikalala.
Mm.
Nilivyolala usiku,
Mm.
sasa kwa kuna kitu kinatembea ndani sasa.
Ndani ya wapi?
Ndani ya mwili wangu sasa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo maana lile lilikuwa ni jini limetumwa likapitia kwenye mkono, maana nilizunguka usiku mkono ukawa umekufa.
Haufanyi kazi. Okay.
Sasa kadri ninavyozidi kutembea nazidi kuwa na hali mbaya.
Usiku huo.
Usiku.
Linatembeaje?
Inatembea humu ndani unasikia
Ni namna hivi. Ah, okay, sawa.
sasa unakuwa unajisikia. Kwa hiyo mchana wote nilikuwa najisikia vibaya mno.
Mm.
Kufika usiku hali inazidi kuwa mbaya.
Mm. Okay.
Umeona? Hali ikazidi kuwa mbaya.
Mm.
Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea sasa, nilikuwa natembea inakuwa kama vile kuna mtu ndani ana kiwembe.
Ndani yako.
Anakata anachana kiwembe.
Maumivu yale.
Sasa yale maumivu yale.
Mm.
Siri machozi tu yanatoka.
Mm. Okay.
Natoa tu machozi. Sasa nitamlilia nani?
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Na maumivu, yani maumivu machozi tu yanatoka.
Mm.
Yani anapita, yani mtu anapita na kiwembe anachana ndani.
Mm.
Umeona? Mpaka asubuhi nikaenda kukata tiketi ya basi.
Mm.
Nikamwambia bwana, mimi naondoka.
Okay.
Niko vibaya.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mashine ikipona, nikamwambia Tingo ikipona hiyo mashine, chukua mashine kafanye kazi. Mimi kazi mimi naiacha.
Mm.
Naondoka zangu.
Okay.
Nikakata tiketi kwa ajili niondoke kesho sasa.
Yeah.
Nikakata tiketi, kurudi baadaye baadaye ikatulia.
Mm.
Hadi ikatulia. Nikajisikia vizuri.
Mm.
Nikasema au niahirishe kwenda na nini? Kata tiketi, niahirishe nirudishe tiketi yao nini?
Kurudi.
Mbona najisikia vizuri?
Mm.
Kumbe ilikuwa limetulia tu. Umeona?
Okay. Okay.
Kama nimejisikia vizuri, nikaenda kwa rafiki yangu sasa, kwa hali pale, tukawa tunaongea.
Mm.
Umeona? Sasa wakati tunaongea na yule bwana
Yeah.
jioni, hali ikazidi kuwa mbaya sasa, ikaanza kurudi sasa, ikaanza kurudi.
Mhm. Ikarudi tena. Mm.
Nikawa naongea naye najisikia vibaya. Sasa mimi kwa sababu sio mtu wa waganga, nikawa nashindwa kumwambia nipeleke, nitaanzaje?
Yeah. Kwa mganga.
Umeona eh?
Mhm. Mhm.
Umeona?
Yeah.
Sasa
Lakini wewe mama sasa alikuwa anakupigiaga anakuambia si twende kwa waganga, ni mama nini? Eh.
ina maana mama hapo alikuwa hajawasiliana na mimi, hajanipigia wacha nini.
Lakini kabla hapo nyakati zile ambazo mama
Hizo nyuma huko. Sasa kule kwa waganga mnapewa dawa za kuchoma, dawa za kufukiza, dawa za nini, lakini ye mwenyewe alikuwa anajua.
Yeah.
Ananipeleka lakini anajua sema huyu ni muongo.
Yeah, okay.
Sasa mimi nilikuwa sielewi hayo mambo, umeona?
Oh, yeah, sawa sawa.
Sema huyu ni muongo huyu.
Mm.
Umeona? Sasa nashangaa mume nipeleka mwenyewe alafu nasema tena ni muongo.
Unasemaje muongo ya?
Umeona?
Yeah.
Sasa muda huo sasa alikuwa hajanipigia.
Na muda huo sasa ndio wewe ndo unafikiria nimwambie jamaa nipeleke hapa kwa mganga, lakini unakuwa huwezi.
Basi maana yake sasa ni umeona? Yaani sijafikiria yale mawazo. Yaani mimi nilikuwa sina yale mawazo ya kwenda kwa mganga kwenye ile shida.
Eh. Oh. Ah, okay, sawa.
Umeona eh?
Mm.
Mimi nishampigia simu akaniambia wewe rudi. Rudi nyumbani.
Mm.
Nikampigia simu na ndugu yangu mmoja akasema rudi.
Mm.
Umeona?
Okay.
Yaani nilivyo hali nilivyokuwa ninaiona nilijua kabisa kwamba kesho sifiki.
Unakufa.
Umeona nakufa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Akasema nisipofia hapa nitafia kwenye basi. Hali ndio kwa nayo ilikuwa mbaya.
Okay, sawa. Yeah.
Umeona?
Mm.
Sasa nilikuwa kwa jamaa yangu pale tunaongea, tunapiga story hivi na hivi, tunasimuliana habari za Morogoro na nini, miaka imepita, tunahadisiana na nini.
Mm. Yeah. Mm.
Umeona? Hali inazidi kuwa mbaya. Sasa ikafika mahali sasa nikawa hata simuelewi anachoongea.
Mm.
Akiongea linapita huku linatokea huku.
Okay.
Sasa maana yake mwili sasa ndio ulikuwa unaenda kufa. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo linaingia huku linatokea. Yaani mimi kazi yangu ni kuitikia tu. Ndio, ndio.
Mm.
Basi.
Okay.
Umeona? Naitikia tu.
Yeah.
Sasa akaleta chakula tule.
Mm.
Kula chakula, sisikii ladha ya chakula.
Yeah.
Naona kama vile nakula sponge.
Okay.
Umeona? Yaani sisikii kitu chochote.
Okay.
Nikasema Mungu wangu hapa naenda kufa. Leo nakufa.
Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa akatokea shemeji yake sijui, umeona?
Mm. Mm.
Kuja shemeji yake akaanza kusimulia habari za nini? Za mganga kienyeji.
Okay.
Bwana, nimetoka, sisi tunaongea hapa.
Mstori tu.
Sisi tunapiga story sasa, yule ndo amekuja wamekaa kule wanaongea sasa.
Okay.
Yaani muda huo ndo ametoka kwa mganga. Ndio anamsimulia sasa mwenzake sasa pale.
Ah, sawa.
Najua bwana nimetoka kwa mganga ile issue bwana, kumbe aliyefanya ni mtu fulani bwana.
Eh. Mm.
Umeona? Ndio aliyefanya hivyo. Sisi tunahangaika
Yeah. Yeah.
kumbe mtu yupo bwana afu anajifanya hajui.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Nikamwambia yule jamaa, nikamwambia huyu amesema ametoka kwa mganga, hebu nipeleke huko.
Mm. Okay.
Ndio nilichokiongea.
Sawa.
Akasema subiri tumalize kula.
Mm.
Nikamwona anachelewa kweli kweli.
Mm.
Anachelewa.
Mm.
Baadaye tukaenda. Tukafika kwa mganga tukamkuta mganga anakula.
Okay.
Akasema nisubiri. Yaani nikaona anazidi kuchelewa na kufa mimi.
Umecheleweshwa tu.
Umeona?
Mm.
Sasa yaani sijui hata ilikuwa ni nini.
Yeah.
Umeona? Nikamuelezea mganga bwana nasikia vibaya sana.
Mganga alichokifanya alinipa unga tu.
Yeah.
Akanipa, akaniambia lamba unga.
Mm.
Nikaulamba. Nilivyoulamba nikawa mzima.
Ukakaa fresh.
Pale pale nikawa mzima.
Okay.
Nikashangaa nikasema mbona imekuwa hivi? Anacheka kweli kweli. Nikamwambia tatizo nini?
Mm.
Yeye anacheka tu aniambie.
Okay.
Sema ha wewe hilo tatizo dogo tu hilo.
Eh, okay.
Hilo shida ndogo tu hiyo.
Mm.
Nikapiga simu kwa ndugu yangu. Akaniambia bwana wewe urudi. Yaani pale najisikia vizuri. Akanipa na unga mwingine akaniambia ukianza kujisikia hivyo utakula.
Eh.
Basi nikakaa ile jioni nikaanza kujisikia tena, nikala tena ule unga kidogo, nikawa najisikia vizuri.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini nikaona sasa hii hali lakini haikutengamaa kwamba sema kama nimepuliza dawa ya kupuliza maumivu.
Kama Panadol fulani.
Kama Panadol. Nikaona ngoja niende zangu nyumbani bwana.
Mm.
Nikaondoka zangu, nikapanda gari mimi nikarudi.
Yeah.
Sasa kurudi ile hali ndio ikawa inafanyaje? Inazidi tena.
Okay.
Yaani nikaona kwamba ule mtu alikuwa kama vile ametuliza tu.
Ah, okay, sawa.
Umeona?
Yeah.
Sasa lakini baada ya kula ule unga nikawa sasa ule mtu afanye nini? Achani kwa ndani na kiwembe, yakawa hayapo.
Yale maumivu hayapo.
Ila sasa nikawa najisikia mwili wote ni mzito, yani umechoka.
Okay.
Umeona? Yani kwamba kaa hivi hauwezi.
Mm.
Kaa dakika 10 umechoka. Na kila dakika 10 umechoka unakaa.
Mm.
Lakini mtu akuangalia hivi anakuona ni mzima.
Mm.
Na hapo hujaokoka, wacha nini? Labda Yesu haijulikaniki.
Okay.
Sasa baadaye nilikaa kama miezi 3 hivi ile hali.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Baadaye sasa mama ndo ananipeleka twende huku, naenda wanatupa nani sijui madawa ya kuchoma, wanatupa nani hizi kwenye madawa kama mekundu mekundu hivi kwenye chupa, unywe sijui nini, umeona?
Yeah. Mm. Mm.
Alafu yeye mwenyewe ndio hivyo nakwambia yule muongo. Yule ni muongo.
Eh.
Umeona?
Uh-huh.
Arudi tena anasema yule ni muongo.
Yeah.
Basi kama hamna sasa hapa kwenda sasa.
Mm.
Umeona? Kila sema anakupeleka baadaye anasema yule mganga ni muongo. Yaani anaona yeye anaona.
Ah, okay.
Umeona?
Mm.
Sasa ndo kama hivyo na yeye alikuwa hatambui kwamba anatakiwa kufanya nini.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa siku hiyo sasa ndio nikasema, nikamwambia Mungu, Mungu naomba uniambie sawa nifanye nini ili nipone.
Mm. Okay.
Umeona?
Mhm.
Mungu akanijibu, akaniambia fanya kazi yangu.
Ilikuwaje yani ulimwambiaje yani?
Nimeomba tu hivi, nikamwambia Mungu naomba nifanye nini ili
Ulikuwa lakini kipindi cha nyuma ulikuwa usali kabisa.
niko Roma, niko Roma.
Au uko wrong? Okay.
Nikamwambia Mungu nifanye nini ili nipone.
Mm. Mm.
Akaniambia okoka na ufanye kazi yangu. Umeona?
Alikujibu vipi?
Sasa kunijibu anijibu kwa maono. Sasa nimeongea vile akanijibu, akaleta Biblia. Baada ya kuleta ile Biblia nikaona ninahubiri, nimeshika Biblia. Nilishtuka, jasho linanitoka.
Ukisema maono kuna watu hawakuelewi.
Maono ni kwamba sio ndoto, yani kuna ndoto na maono.
Mm.
Kuna vitu vingi sana, sawa, ambavyo Mungu anafanya na watu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maono ni unaonyeshwa kitu, sawa, katika ulimwengu wa roho ambapo wewe unakuwa haujalala, sawa, haujalala, unakiona kile kitu.
Mm. Mhm. Mhm.
Yaani na wewe unakuwa upo kiroho, unafanya nini? Unaona. Umeona? Ndoto ndio wewe umeshalala, umelala usingizi.
Mm.
Umeona? Upo kwako ndio unafanyaje? Yaani unaona. Kwa hiyo ndoto ni taarifa. Zote ni taarifa lakini vinapishana viwango.
Mm.
Kuna habari za kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ndoto ni habari za kitaifa, maono ni habari za kimataifa. Kwa hiyo ndio maana ndoto unaipata ukiwa umelala.
Maono unakuwa hujaona.
Maono unakuwa uko kiroho sasa.
Ah, okay, sawa.
Yaani umelala lakini unaona. Kama mchawi akipita, mimi niko hapa nimelala lakini ninaona kule nje mchawi akipita unamuona. Kitu kikipita kule ambacho kwa wewe kwa macho ya kawaida huwezi kukiona, mimi nakiona. Maana yake sijalala usingizi.
Mm.
Niko macho kiroho.
Ah, okay. Okay, sawa.
Wewe unaweza kaniangalia ukaona labda nimelala.
Yeah.
Ndio hiyo system ambayo ndio Mungu anakuonyesha kwa namna hiyo. Kwa ndoto unakuwa wewe umefanya nini?
Mm.
Uko kwenye usingizi kabisa, umelala.
Okay, sawa. Kwa hiyo alikuja alikuletea kwenye maono.
Kwa hiyo sasa Biblia kubwa ikaonekana hapo, alafu nikajiona ninafanya nini?
Mm.
Nahubiri.
Na maono siku zote lazima uwe umelala. Yaani upo kitandani fulani hivi au mwili au unaweza ukapata maono huku unatembea, unapiga story. Ni wakati upi?
Yaani maono Unaweza ukawa umelala au unaomba huko, yani huko.
Mm. Mm.
Ndio maana ni muhimu sana kuomba ukiwa umefumba macho, sawa?
Mm.
Kwa sababu unapofumba macho unayazuia ya macho ya damu na nyama yasifanye kazi, unaruhusu yale macho ya ndani.
Mm. Ah, okay.
Umeona?
Kwa hiyo usiombe ukiwa umefumbua macho.
Wewe omba ukiwa umefumba macho, kwa maana ukiwa unafumba macho unayafunga haya nje, ya ndani yanafanya nini?
Mm.
Yanafanya kazi.
Yanaona.
Umeona? Yaani ukiona kwamba uko macho hivi na yale ya ndani yanafanya kazi, basi hapo kuna uwepo mkubwa sana wa Mungu kwa kiwango kikubwa sana kiasi kwamba yameamua kufunguka hata kabla yale hujayafunga.
Mm. Ah, okay.
Umeona? Ehe.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni nzuri kwamba unafumba macho, unafunga yale ndani sasa ndio yanafunguka sasa.
Mm.
Yale ya ndani yakifunguka kuna mawili.
Mm. Mm.
Unaweza ukajua kama yamefunguka au usijue. Sawa. Kwa hiyo kwa unaona vitu kadhaa unaona, kwa unaona kawaida kawaida.
Mm.
Kumbe unaona kwa kutumia roho, macho ya ndani.
Okay, okay. Okay.
Lakini wewe ukitazama hivi unaona ni kawaida. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna hiyo kwamba unaweza ukajua au usifanye nini?
Ah, sawa. Usijue.
Usifahamu.
Okay.
Umeona? Hivyo vitu huwa vinatokea. Kuna wakati unafahamu kwamba hapa ninapotazama sitazami kawaida, niko kiroho ninaona, sawa?
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kuna wakati unaona alafu hujui uko kwenye situation gani. Yaani unaona kama vile upo, yani unaona wewe unafikiria kwamba upo kimwili, kumbe upo kiroho.
Okay. Mm. Okay.
Umeona? Sasa ikitokea la kutokea ndio unakuja kushtuka unasema kumbe nilikuwa niko tofauti.
Sawa.
Umeona?
Sawa. Kwa ukaomba pale Mungu niambie, nioneshe sijui nini.
Nikaomba tu hivyo.
Ndio ukaja kwenye maono hapo nini na nini kilikuja?
Nikamwambia nifanye nini? Ilikuja Biblia.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Na nikajiona ninahubiri nimeshika Biblia. Ilikuja Biblia kubwa.
Mm.
Umeona? Linawaka hivi jeupe.
Okay.
Umeona? Alafu baadaye nikajiona nimeshika Biblia ninahubiri.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sema okoka, fanye kazi yangu.
Mhm.
Nikashtuka, jasho linanitoka. Nikasema mimi usiku wa huo nikashtuka, jasho linanitoka.
Asubuhi au usiku? Mm.
Nikasema mimi niokoke?
Mm.
Haiwezekani, haiwezekani, hamna. Unajua kama mtu hajaokoka, si unaona wale walokole unavyowachukulia.
Okay.
Tunachukulia kama wamepungukiwa na akili, wameshachanganyikiwa wale watu wa hamnazo bwana hawa. Hawa wako sawa hawa.
Okay, okay. Mhm.
Kwa hiyo hata mimi nilikuwa nachukulia walokole hivyo, alafu sasa naambiwa niende kwa watu ambao ninawaona hamnazo.
Ambao unaona hawana akili, unaona hawana akili.
Nikapinga nikasema haiwezekani, mimi haiwezekani.
Kuna mimi nikawe mwehu, nikawe chizi kama wale.
Mimi nikae kama haiwezekani. Nikapaka pale nikakataa, nikasema mimi siokoki. Mimi niokoke? Haiwezekani. Haiwezekani bwana, nisiwezi nikaokoka.
Okay, okay, okay.
Nikakataa.
Mm.
Lakini pale pale hofu ya Mungu ikarudi.
Mm.
Nikasema lakini hii inaweza ikawa balaa hili.
Okay.
Sasa pale ndio nikasema, nikamwambia, si umesema niokoke? Tafuta mwenye mtu anipeleke kanisani. Mimi kwa mguu wangu siendi.
Okay.
Nikasema hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sema si umesema niokoke?
Mm.
Kwa mguu wangu mimi siendi kanisani, tafuta mtu anipeleke.
Okay.
Basi nikalala. Asubuhi nikaamka, ndio nikaenda kwa shangazi yangu sasa pale kumsalimia.
Mm. Mm.
Umeona? Yeye ilikuwa ni Jumapili.
Okay.
Umeona? Mimi naenda tu kumsalimia kwa sababu mimi sio mlokole.
Mm. Yeah.
Umeona? Mimi ni Mroma. Na Waroma kwenyewe tunajua kama Waroma sio kwamba wanaenda kanisani kila siku. Umeona?
Mm. Mm.
Wana mambo yao, unywe kidogo, usilewe, nini, kwa wanachukuliaga tu vya kawaida. Kwa hiyo nikasema ngoja leo Jumapili nikamsalimia shangazi yangu.
Okay. Yeah.
Sasa nafika pale ananiambia, I say, tena afadhali nimekuona wewe. Yaani nilikuwa nakuwaza nitakupata wapi. Tena afadhali nimekuona.
Mm.
Sasa mimi rohoni nikasema, he, afadhali huyu huyu kanipeleka.
Mm.
Akasema twende kanisani.
Okay.
Unajua una matatizo wewe. Ananiambia. Hata mimi nilishaambiwa.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nashuhudia tu rohoni.
Mm.
Ananiambia, oh, una matatizo wewe. Twende kanisani bwana. Akasema sawa.
Okay.
Wala sijabisha.
Mm.
Ananiambia sawa. Tukaenda.
Eh,
Ndio tukaenda kwenye kanisa la nani? Kanisa la Efata.
Efata.
Liko pale Mbagala pale kituo cha polisi pale. Kituo cha polisi rangi tatu kwa nyuma.
Okay.
Ndio pale nilipokokea pale.
Mm.
Akanipeleka. Lakini nimefika pale miguu ilikuwa mizito kama vile imefungwa na chuma. Yaani unanyua mguu unausikia kabisa mzito hauendi.
Mm.
Umeona? Mpaka nikaingia ndani.
Mhm.
Tukasali pale nikaokoka. Baada ya kuokoka basi nikaendelea tena na maisha yangu. Karudi nikawa naendelea na shughuli zangu hivyo hivyo.
Mm.
Umeona? Nikawa naendelea na shughuli zangu, lakini ile hali ilikuwa bado
Mm. Haijacha.
haijaisha.
Ya maumivu.
Kwa hiyo ilikuwa yani kama nikawa nimepata afadhali.
Okay. Mm.
Ikawa bado haijaisha. Kwa hiyo nikawa sasa naendelea na shughuli zangu zingine.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kufanya shughuli zangu nikawa naweza sasa kwamba Naweza nikafanya shughuli zangu. Kwa hiyo nikaendelea kufanya kazi pale Dar es Salaam.
Eh.
Baadaye tukatoka tukaenda Kisiju huko.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo Mkuranga pale unaingia kushoto unaenda Kisiju. Kwa hiyo barabara kama watu wanaenda Mafia Mafia huko.
Okay.
Natumiaga sana huko.
Mm.
Kuna kijiji kimoja kiko katikati, sikumbuki jina.
Mm.
Sasa wakati naenda ule muda wa jioni,